Macho yote hapo kesho yatakuwa yanaelekezwa kwa chama cha Wiper kinachoongozwa na aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka kitakapokuwa kikifanya mkutano wa baraza kuu ambao pia utahudhuriwa na viongozi wengine waliochaguliwa wakiwemo wabunge na magavana. Mada kuu ya kikao cha kesho ni kujadili mzozo wa uongozi unaoshamiri kwenye chama na pia dhana kuwa Kalonzo ameshindwa kukidhibiti. Gavana wa Machakos Dr. Alfred Mutua amewaongoza wenzake wawili wa Makueni na Kitui Profesa Kivutha Kibwana na Dr. Julius Malombe kumwelekezea Kalonzo kidole cha lawama kwa mizozo ya uongozi inayogubika kaunti zao na hata kupelekea kupitishwa kwa hoja ya kumtimua Kibwana.
Na sisi tunasema tunamuunga mkono Profesa Kibwana, na hiyo impeachment hakuna mahali tutaruhusu iende, atakaa hapo.
Kalonzo amekuwa nje ya nchi kwa mwezi mmoja na ni jana tu aliporejea kutoka Afrika Kusini. Baadhi ya wabunge wa Wiper ambao wameonekana kuwa wakaidi walidokeza kuwa watatumia kikao cha kesho kushinikiza kupigwa darubini kwa nafasi ya chama hicho katika muungano wa CORD na iwapo Kalonzo ana nafasi nzuri ya kuwania urais mwaka 2017.
You can sit here and conclude.
Kikao cha kesho pia kinatarajiwa kujadili msimamo wa chama cha Wiper kuhusiana na shinikizo la kura ya maamuzi linaloongozwa na vuguvugu la Okoa Kenya na kupigiwa debe na muungano wa CORD. Baadhi ya viongozi wa Wiper hawajaonekana kuchangamkia shinikizo la kura ya maamuzi na hata kutangaza kuwa watafanya kazi na serikali ya kitaifa. Hata hivyo, wabunge wanaomuunga mkono Kalonzo wameutetea uongozi wake na kudai migogoro inayoshuhudiwa katika chama cha Wiper inachochewa na muungano wa Jubilee ili kujifaidi kisiasa. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.